Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Jina la Bwana libarikiwe. Mchana wa leo Mungu amekuwa mwaminifu, anatuhudumia kila saa. Mwambie mwenzako tunahudumiwa kila saa. Na siku ya leo Mungu ameamua atuhudumie tena. Na natamani nikuambie kwamba unapokuja kwenye kusanyiko kama namna hii, mpe nafasi Mungu akuhudumie. Epuka mawazo mengine, toa nafasi kwa Mungu akuhudumie. Hautatoka kama ulivyokuja, lakini utatoka na neema ya Mungu ya kukusaidia kuendelea mbele. Mchana wa leo nina somo fupi kama si refu, lakini linalosema furaha ya kupita kwenye majaribu. Furaha ya kupita kwenye majaribu. Naomba twende katika kitabu kile cha Yakobo sura ile ya kwanza, na nitasoma pale mistari kadhaa kuanzia mstari ule wa pili. Maneno ya Mungu yanasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Mstari wa 4, saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mchungaji kwa neema hii ambayo umetupatia. Angalau tuwe na wakati mzuri na Yesu. Ningetamani kukutia moyo kwamba hukosei unapokuja kwenye kazi za Mungu au kwenye majukumu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hukosei unapokuja kwenye kazi ya Mungu au kwenye majukumu ya kiroho. Unaweza kudhani kama unapoteza, lakini nataka nikwambie hupotezi hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wakati mwingi tuna mambo mengi, tuna shughuli nyingi, lakini nataka nikutie moyo kwamba hupotezi unapokuja kwenye agano au kwenye patano au kwenye kazi inayomhusu Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyewahi kupoteza na hakuna mtu aliyewahi kupata hasara kwa kujitoa kwenye mambo yanayomhusu Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na muda mfupi wa maombi, lakini ningetamani nikuambie wakati mwingine ukisikia mbiu ya maombi jitoe, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu huwa anafanya kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo nimesoma maneno machache, mistari kadhaa katika kitabu kile cha Yakobo, mistari mitatu, mstari wa pili sura ile ya kwanza na watatu na wanne. Kuna neno ambalo tumejifunza au kimsingi wakati mwingi tulipokuwa tunajifunza Sunday school, kuna mambo kadhaa watu walikuwa wanauliza, na nilikuwa najifunza kitu kwamba siku zote mambo au unapopita kwenye mambo kadhaa magumu ambayo pengine sio nia yako, sio dhamiri yako, sio mpango wako, huwa wakati mwingine hayafurahishi. Yana maumivu. Mwambie mwenzako yana maumivu. Lakini nataka nikuambie, unapopita mahali ambapo Mungu amekusudia upite, hautapungukiwa na kitu chochote, kwa sababu hapo unapopita ndio mahali sahihi ambapo Mungu ameona upitie, na hapo unapopita ndio mahali ambapo mnaweza kukutana na Mungu, ndio mahali pekee ambapo Mungu anaweza kukutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapopita kwenye majaribu, tunapopita kwenye mambo magumu, tunapojaribiwa au inapojaribiwa imani, maana yake wewe uko kwenye target ya adui. Mwambie mwenzako target ya adui. Yaani ukiona kwenye vita, ukiona uko vitani, wanajeshi wanajua vizuri. Ukiona kwenye mapambano ya vita, maadui wanashambulia sana kona fulani au wanashambulia sana kikosi fulani, maana yake hapo wamegundua ndio mahali muhimu kwamba wakifanikiwa kupateka Au wakifanikiwa kupa control, maana yake wanakuwa wamefanikiwa sehemu ya mnyeti sana ya vita vyao. Ndio maana unakuta kwenye majaribu, Biblia yangu inaniambia ya kwamba tangu manabii walipita katika hatua hizo, lakini lengo la Mungu halikuwa kuwaangamiza, lilikuwa kuwainua au kuwatoa kwenye hatua moja na kuwapeleka kwenye hatua ya pili. Lilikuwa kusababisha muujiza uliokusudiwa na Mungu mbele, ili wewe unaposimama na unapoendelea, unapokuwa jasiri mahali unapopita, maana yake unasababisha kile ambacho Mungu amekusudia, ule mpango wa mbinguni juu yako ukamilike na heshima ya Mungu irudi kwake. Maana Mungu hawezi kutukuzwa kama hatupiti kwenye mambo magumu, kama hatupiti kwenye majaribu, kama hatuingii kwenye fighting, kama hatuingii mahali ambapo tunaweza tukaonyesha show za kiroho na shetani, Mungu hawezi kuonekana. Haleluya, haleluya. Natamani nikuambie mchana wa leo, ukipita mahali kwenye bato, ujue wewe ni target ya adui, na ujue una kitu cha thamani ambacho shetani amekichungulia toka mbali, na hapo ndio uwanja wako wa kumwonyesha shetani ya kwamba unaye Yesu mwenye nguvu zote. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Juzi juzi hapa bana, nilipata neema. Mwambie mwenzako nilipata neema. Mwambie mwenzako Regan alipata neema. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimeenda Ludewa kwetu nyumbani. Kimsingi nilikuwa na mambo yangu kadhaa, lakini nilipofika kule nikakutana na habari ya msiba. Mwambie mwenzako msiba. Msiba wa mjomba wangu, yani kaka yake na mama kabisa, amefariki. Kwa hiyo taarifa hizo zikanifikiria kwa ukamilifu. Na majamaa yakajua kamanda yuko hapa kijijini. Yakapiga simu kwangu kwanza. Wako watu wengi, lakini majamaa yakapiga simu kwangu kutoka kule walikokuwa. Walipoona sipatikane, maana nilikuwa sehemu moja ndani ndani, wakamrukia mke wangu Morogoro. Tunamtafuta Regan hatumpati, kuna msiba. Basi bahati nzuri mimi nilikuwepo katika sehemu ambayo network hamna kwa muda wa masaa 4 hivi. Alafu baadaye nikatokea kwenye sehemu ya network. Nikapiga nikaambiwa mjomba wako amelala. Basi nikasema nakuja hapo kijijini kwa sababu nilikuwa mbali kidogo. Nilikuwa karibu kabisa na kijiji cha Mtoka Mbali, karibu kabisa alikotoka Mtoka Mbali. Yaani kama umbali kama wa kilomita 7 hivi kutoka pale nilipokuwa. Basi nikafika pale kijijini, nikakuta watu wamejaa. Kwa sababu yule jamaa alikuwa maarufu, kwa hiyo watu walijaa sana. Tunajua mtu akiwa maarufu mahali, hata wasiompenda wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipofika pale nikakuta harufu, mwambie mwenzako harufu ya uovu imetawala. Nisikilize kwa makini. Mtu aliyeokoka anapopita mahali popote anahakikisha antena zake za kiroho zinafanya kazi ili kujua yanayoendelea. Mimi nikafika pale nikakuta jamaa wanazungumza, wanasema hapa sasa tunataka huu msiba ukiisha tu mlete mganga haraka sana. Sasa wakati wanafanya kikao hiki, mimi nikapewa taarifa na mtu ambaye alikuwa pembeni yao, akaniambia bwana, hivi hapo jamaa wanajadili habari za mganga. Wanajadili habari za mganga, Nikasema sawa. Mimi nilipoona ile harufu, nisikilize nikueleze. Unapopita mahali popote ambapo wako wanadamu wanaishi, mtu mwenye Yesu anakuwa na wivu na Bwana wake, anakuwa na wivu na Mungu aliye naye, anatamani kuona mambo ya Mungu yakionekana, anatamani kuona vitu vya kiroho vikistawi. Mimi nikafika pale nikaona watu wanajadiliana mambo ambayo shetani anatukuzwa. Nisikilize kwa makini sana. Yaani Mungu amenipa neema, sipendagi kuacha shetani atambe wakati nipo. Maana Yesu niliye naye hawezi na hajawahi na hata thubutu hata siku moja kumwacha shetani akijivinjarisha mahali ambapo yeye yupo.
Kuna mimi nilipokuwepo pale nikasema haya maneno hayajuzu kutamkwa wakati mtumishi wa Bwana nipo. Nikawaita wamama waliokuwa wanalia, nikaita wanaume, nikasema sasa kabla hamjaendelea na mambo mengine, hebu kwanza tuliite jina la Bwana. Tuliite jina la Bwana. Tukaliita jina la Bwana kikamilifu. Unajua wainjilisti wakipataga mikutano ya bure, maana ni mkutano hapa tulipo ni wachache, yaani kuna kamkutano kama ka watu 1000 na kitu, kabule bure kasiko na gharama. We mwinjilisti hawezi kuacha pengo. Na kuambia nilimwita Yesu pale na nikanyamazisha mamlaka nyingine zote zisitambe pale. Na tangu wakati huo jamaa akasema sasa huu msiba wewe ndio utakuwa mwenyekiti. Nikasema Yesu asante kwa sababu nitakuwa mwenyekiti hapa, maana yake Bwana utakuwepo hapa. Na wakati tukiwa pale tukiendelea, yule jamaa, yule mjomba wangu alikuwa kwa asili ni Mwanglikana, lakini wakati akiwa anaumwa alipata neema ya kumpa Yesu maisha, kwa sababu kuna mdogo wangu ambaye yuko kule, yani mjomba wake, yani mpwa wake ambaye ni mdogo wangu kabisa, ni mchungaji. Kwa hiyo alipokuwa kule wilayani alikuwa anamuuguza kaka yetu, alikuwa anaumwa kule Ikonda, ikabidi na yeye aende kule. Alipoenda kule nikamwambia usiache mjomba afe kabla hajampata Yesu, kama atalala alale na Yesu. Jamaa likaingia pale na lenyewe ni kolosimu, yani lenyewe ni dogo lakini ni kolosimu katika ulimwengu wa roho. Likaingia pale likawa linaungurumisha maombi pale kwenye ile hospitali, maombi kila wakati, lakini likatia mkazo kwa mjomba, likatia mkazo kwa mjomba. Mjomba akasema ninataka nimpe Yesu maisha yangu. Akapewa sala ya toba. Tulipofika kule, kwa sababu mjomba wangu alikuwa na wanawake wangapi? Sema watatu. Sema watatu. Ana watoto kama 19 20 hivi. Kule kwetu watu wanabarikiwa. Sasa walipoambiana wakaambiana ya kwamba haitawezekana sisi tumzike, yani wale ile dini alikotoka. Mapadre wa Anglikana na walimu na mashemasi wakafanya kikao. Mimi mwenyewe nikamtuma mtu, nikamwambia nenda kawaulize, je, iko nafasi kwa ajili ya huduma yao? Maana nikaona minong'ono pale ni mingi, wengi wanazungumza, mke wake anazungumza, anasema tunataka padre. Basi aliposema tunataka padre, nikamtuma kijana mmoja, nikawaambia ukawaulize iko nafasi kwa ajili ya huduma ya mtu huyu. Wakarudisha jibu haraka sana, wakasema hatuwezi kumhudumia mtu ambaye alioa wanawake wengi, hatuna habari naye kabisa, fanyeni mnavyoona inafaa. Waliporudisha jibu, sikiliza nikueleze, nikasema asante Yesu, maana hapa ni mkutano wa kwangu mwanzo mwisho, mpaka nitakapomaliza ni mimi ndio nitahudumu hapa. Na mimi nikarudisha majibu, nikasema bila shaka Bwana atakuwa pamoja nasi. Basi nilipowarudishia majibu kwamba nitahudumu kwenye msiba ule, majamaa yakarudisha jibu tena kwa padre, wakamwambia padre, mzee, kuna jamaa liko pale, yani limejipanga, halafu wamejipanga, wanaendelea na shughuli zao wala hawatetereki. Sasa pimeni ninyi wenyewe, mtashiriki au hamtashiriki? Majamaa yalipoenda ona hivyo, yakafanya kikao tena, yakafanya kikao. Jamani, kule nasikia kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Regan, na bahati nzuri mtu mmoja ananifahamu, akasema yule mtoto wa mzee Mwanawali, akasema ndio yuko pale. Wakasema kama yuko yule atamaliza kila kitu, twendeni jamani tukafanye huduma, tusimwachie washirika wetu wasije wakahama. Basi wakaja bwana, wakati ule tunataka kwenda kwenye mazishi, wakaja wakafanya huduma zao pale. Tukafika kule kwenye makaburi, wakafanya ibada, wakaombaomba na maombi yao ya namna hii, wakafanya fanya na sala zao na kuhubiri hubiri kwa namna hii. Mimi nikawa nikimwambia Yesu, maadamu kuna wengine hawatarudi kule nyumbani, wako hapa, natamani unipe dakika 5 nizungumze na hawa watu, nienene maneno ya uzima, maana wivu wa Bwana unanitafuna, sitanyamaza mpaka itokee. Nikamsogelea yule padre wakati anaendelea, nikamwambia ndugu, naona umetumia muda mwingi, mimi nina maneno machache ya kurudisha shukrani kwa watu. Majamaa yakasema tunakupa jamani, na mwenzetu na mjomba wake, tena hawakusema mtumishi wakasema na mjomba wake ana maneno kidogo ya kuzungumza. Basi wakanipa nafasi. Nataka nikwambie, Simama na maneno machache, nikaufyata upanga wangu tayari, nikaunyofoa kwenye hala yake, nikauleta juu, nikauweka juu, nikaachia neno la Bwana lililo kamilifu. Pale Mungu hakufanya ajizi. Sikiliza nikueleze, mahali popote ambapo tunaenda hakuna ruhusa ya shetani kutamba. Wacha kujidharau, wacha kujihurumia, maana wewe ni chombo cha Bwana ambacho Bwana amekiamini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio upanga kama upanga, yani neno la Bwana. Nikalinyofoa kwenye hala, nikaliweka juu, nikaanza kukata. Nisikilize kwa makini. Wakati nikiendelea kusema, nikaona pepo hazikuweza kustahimili pale wakati tunazika. Nikasikia upande wa pili, wi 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 wi. Nikasema tayari Bwana uko kazini, na nikawaambia hapa hamtatoka bila Yesu Kristo. Bwana amenituma hapa kwa ajili yenu, sio kwa ajili ya marehemu. Niko hapa kwa ajili yenu. Nikamwambia Yesu, tengeneza maisha ya watu hawa. Watu wakasema, hashe, tunamtaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakampa Yesu maisha yao. Na mimi nikasema siku ya mwisho wakasema tunataka tufanye matanga. Nikasema matanga yenu endeleeni nayo, lakini mimi mwenyekiti nina ratiba zangu, nina ratiba zangu kwenye msiba huu. Wakasema tutaheshimu ratiba zako. Nikasema ratiba yangu iko namna hii. Kesho wakati wa kufika hapa tutakuwa na mambo machache ya kuzungumza, tutakuwa na vitu kadhaa vya kuzungumza. Baada ya hapo mimi mtaniachia nizungumze yale ambayo naweza kuzungumza kama mausia ya Mungu aliye hai, wala sio mausia ya changalawe, wala sio mausia ya mjomba, wala sio mausia ya shangazi, wala sio mausia ya ukoo, lakini mausia ya mbinguni ambayo yakishuka wanayoyapata hawatabaki kama walivyo. Haleluya, haleluya. Siku ya mwisho, mwambie mwenzako ilikuwa tamu. Mwambie mwenzako ilikuwa tamu. Siku ya mwisho tena nikasimama dakika hata hazizidi tatu. Zinatosha sana. Nikawa nikiaga. Maana nikaona yale ya muhimu yote yameisha. Mwambie yameisha. Sasa nimebaki moja tu la Yesu. Nikamwambia sasa naomba nizungumze machache. Muda wangu umekimbia sana, nataka kuondoka. Nataka kwenda na safari. Nataka kurudi Morogoro. Nikasema nina maneno machache ya kuzungumza. Nikasema hebu wote tusimame juu. Tangu vijana mpaka wazee, tangu wachawi wasio wachawi, walevi na wavuta bangi, wote wakanyanyuka. Kwanza wakati tuko pale kulikuwa na roho ya viburi. Mwambie roho ya viburi, roho ya kudharau. Lakini Bwana alipoingilia kati wakasimama. Waliposimama nikasema nyosha mkono juu. Nikasema anayetaka Yesu, anayetaka Yesu leo kabla mimi sijaondoka, kama uko hapa unataka Yesu, Yesu huyu ambaye nimemhubiri, nyosha mkono. Watu 69 wakanyosha mkono, wanataka Yesu. Nisikilize kwa makini. Wakati nikiendelea pale, wakati nikiendelea kuyanena maneno ya uzima, nikawa nasikia miguno, miguno. Mama Mkumbaye, unajua kule kwetu mambo ya wanga. Wanga walikuwa wamejipanga. Nikasikia miguno. Maana nilipiga kisu cha hatari kwa wachawi. Nikaona wanaendelea kuguna, nikamwita yule yule anayeguna, nikamwambia njoo, njoo hapa tuombe na wewe. Jamaa likaja pale mbele, ninataka tuombe. Wakati mimi nanyanyua mkono, nikaona jamaa linapepesuka, jamaa linapepesuka kwenye mkutano pale pale tulipokuwa chini. Nikasema sasa tunaomba. Mkutano ukawa ukiendelea kuneemeka, ukawa ukiendelea kustawi. Natamani nikwambie wewe mtu wa Mazimbu, wala wewe haujakosea kuokoka, wala haujakosea kuwa hivyo ulivyo, maana Bwana amekusudia mambo ya ajabu kupitia mtu mmoja tu. Anaweza kugeuza mambo yaliyokuwa si sawa yakakaa sawa. Haleluya, haleluya. Ndio maana maneno haya ambayo tumeyasoma, nisikilize kwa makini. Biblia inasema shetani anazunguka zunguka. Mwambie mwenzako anazunguka zunguka. Anatafuta mtu Ameze. Shetani anapozunguka zunguka, nini maana yake? Maana yake anatafuta mahali atakapopata mpenyo, atakapopata mahali ambapo atafanya mambo yake. Lakini ishukuriwe Yesu Kristo. Watu wa Mungu waliomwamini Kristo Yesu hawalali wala hawasinzii, wao wanakesha muda wote, usiku na mchana wako macho, wanajua habari za shetani vizuri. Na kwa bahati mbaya, shetani hakuna anachoweza kwako. Wacha kujihurumia. Inawezekana umetoka kwenye uwanja wako, haupo kwenye ground iliyokusudiwa kwa sababu ya hofu, umekimbia mapambano. Leo nataka nikuambie mchana wa leo, rudi kwenye mapambano, maana Bwana wako yupo, atarudi akulinde, hata kuacha peke yako. Haleluya, haleluya. Biblia inasema katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14, maneno ya Mungu machache yanazungumza. Nasema wakati vita vilipopamba moto, mwambie mwenzako vilipopamba moto, vilipopamba moto, wakati wana wa Israeli wanataka kuvuka bahari ya Shamu, wakati wote walitoka peke yao, wanatembea peke yao, hawaoni ukuu wa Bwana. Lakini walipofika vita vilivyokuwa vimepamba moto, Biblia inasema jeshi la Mungu lilirudi nyuma. Mwambie mwenzako lilirudi nyuma. Yaani lilikuwa nyuma ya wateule kuhakikisha hawagusi na adui, kuhakikisha hakuna nguvu inayoweza kuwaathiri. Halafu lile wingu la Mungu lililokuwa likikaa juu na lenyewe likazingira mahali pao, ili kusiwepo na nguvu yoyote itakayoathiri safari yao. Nataka nikuambie kitu kimoja. Wakati mwingine unaona vita ni vikali, unaona kwenye ndoa, nataka nikuambie, unaona kabisa ndoa hii haiwezi kudumu, haiwezi kusimama. Wacha kujihurumia na kulia, wacha kumlilia Yesu. Jina la Yesu Kristo linatosha kwako kukuinua tena, kukusaidia tena. Wacha kulia kwa kujihurumia, maana wewe ni askari katika kikosi cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye wakati wa vita, mwambie wakati wa vita. Mara nyingi wengi wanaweka silaha chini. Wanaweka silaha chini. Yaani maana yake ni nini? Anakuwa hana matumaini. Hana matumaini. Imani inapokonyoka, anabaki yeye tu. Kwa hiyo hata akilia, analia ili Mungu amtoe hapo, lakini halii ili kuona Mungu anasimama na vita vyake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe tunapokuwa tunapita kwenye vita, tunapopita kwenye mapambano makali, na nataka nikuambie mchana wa leo, mwambie mwenzako kama upiti kwenye mambo magumu. Sema kwa sauti, kama upiti kwenye mambo magumu, anza kulia. Yamkini uko mbali na Bwana. Anza kulia. Yamkini uko mbali na wokovu. Ukiona vitu vinatokea unaendaenda tu. Ukiona maisha yako, yani wewe tangu Januari mpaka Disemba hakuna lolote, yani upo upo tu, anza kujihurumia. Yamkini hauko sawa na wokovu. Mtu aliyeko sawa na wokovu ni kama askari kamanda katika kikosi, anatumiwa katika vita ipasavyo, ndio anayeweza kuingia mahali popote na akarudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta nyakati za leo watakatifu wamechoka hata kuomba hawezi. Kwenye uwanja wa maombi hayupo, kachoka. Akisema Bwana Yesu nakushukuru, asante. Yaani hiyo ameviringika na mambo yake mchana, sasa anajua usiku. Sikiliza nikueleze kwanza, watakatifu hawasubiri maombi ya usiku. Sema amen. Maombi ya usiku yale ya kulala watu wote wanafanya. Watakatifu wanatembea na mawasiliano ya mbinguni. Kuna wakati ambao wewe hukupanga maombi, lakini Bwana anakuambia nataka kuongea na wewe, nataka kuzungumza na wewe. Unatakiwa utoe muda kwa Bwana, usisubiri maombi ya uoga. Kuna maombi ya uoga wa kulala na kukandamiza wachawi. Unifunike kwa damu ya Yesu, unifunike. Sisi tunalindwa na damu ya Yesu, sema amen. Mchana na usiku tunalindwa na damu ya Yesu, sema amen. Muda wote tunapotembea, maana wachawi hawafanyi kazi usiku kama neno la usiku unavyolijua wewe. Neno la giza au usiku limetumika kwa sababu ya upande aliko shetani, sio giza kama hii giza kwamba madam ni giza limekuja ndio shetani anafanya kazi sana. Mwambie sio hivyo.
Mwambie mwenzako sio hivyo. Kuna maombi ya woga, yaani watu wanaomba usiku anapotaka kulala ile saa 4, tunaomba utufunike kwa damu ya Yesu, ambayo zamani sasa wakati tukiwa kule kwenye dini yetu unasali salamu Maria umejaa neema kuliko wamama wote, unilinde, unilinde, unitunze. Lakini tukija huku sasa unanyunyiza na jina la Yesu. Nataka nikwambie, mtu ambaye ana Yesu, anayejua nafasi yake, anajua mahali alipowekwa, anajua vinavyokuja mbele, anajua atakavyopigana, asubiri maombi ya usiku, asubiri mipango ya watu. Yeye anasimama na neno la Bwana na Roho wa Kristo anamuongoza usiku na mchana, anajua hapa nifanye nini. Roho yupo kazini. Sawa sawa na kusubiri Roho kanisani. Mwambie mwenzako Roho hakai kanisani. Yaani Roho hakai humu ndani. Maana watu wengi wanajua Roho Mtakatifu yuko hapa. Eti wanajua Roho Mtakatifu yuko hapa. Akitoka huko anajua jamani, leo Roho Mtakatifu ametuhudumia kweli. Lakini humsikii tena akisema maneno ya Mungu tena kule nyumbani. Yaani anasema tu Roho Mtakatifu ametuhudumia sana, si ndio mama na baba? Ametuhudumia sana. Anamwacha hapa mlangoni, halafu kule nyumbani anaenda peke yake. Mwambie mwenzako usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Utatandikwa na adui. Sisi tunasimama na Mungu wakati wote, usiku na mchana, tuwapo kazini, tuwapo mashambani, tunapokuwa kwenye biashara, tunapotembea, tukikaa chini, tukiamka, tukilala. Mungu hajawahi kulala kama sisi. Yeye yu hai siku zote, anajishughulisha na mambo ya kwetu. Wakati majaribu yanapokujia, wakati mapambano yanapokujia, furahi na kushangilia ya kujua ya kwamba sasa niko kwenye ground yangu, niko kwenye position yangu, kuvipiga vinavyotakiwa, nivipige vita vinavyotakiwa. Ni wakati wa kuongeza imani. Haleluya, haleluya. Ukiona vita vinakuja halafu bado akili zako zinawaza elimu yako ile uliyosoma ya kawaida ya Mama Samia, mwambie mwenzako jihurumie. Mwambie mwenzako jihurumie. Jihurumie. Ukiona vita ni vikali, majaribu ni magumu, jitahidi sana kuhamia ulimwengu wa roho, kwenye anga la kiroho. Maana ukihamia kwenye anga la kiroho utapata nguvu na utapata majibu. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Utaona vita ni vyepesi, utaona mambo ni ya kawaida. Wakati mwingine tunaona mambo makubwa kwa sababu tunatumia akili nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitumia akili, mwambie mwenzako ujipange kufeli. Mwambie kwa nguvu ujipange kufeli. Ukiona unatumia sana akili kwenye mapambano ya shetani, ujue umefeli hata kabla hujaanza kupambana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tusimame imara, tumpinge shetani tukiwa thabiti kwenye moyo, tukijua mambo kama hayo yanatendeka kwa ndugu zetu wengine duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaona kama jaribu lako ni kubwa sana kuliko majaribu ya watu wote. Nataka nikuambie mchana wa leo, kuna watu wanapitia kama hayo unayopitia wewe, lakini wametokeza. Na neno la Mungu linasema tuwachukue manabii kama mfano, maana manabii wa Mungu aliye hai walipita katika hatua mbalimbali. Tangu mitume walipita katika hatua mbalimbali, nyakati za Ibrahimu walipita katika hatua mbalimbali. Ibrahimu alijaribiwa na Bwana na mtihani wake haukuwa rahisi. Ni rahisi kuusoma, lakini nataka nikwambie haukuwa rahisi. Isaka akapita kwenye majaribu, Yakobo akapita kwenye majaribu, Yakobo akapita kwenye majonzi mazito, huku Yusufu na yeye akipita kwenye majaribu. Lakini nataka nikwambie haikuwa bahati mbaya, ilikuwa ni njia ya Bwana kumfikisha mtu kwenye malengo ya mbinguni yaliyokusudiwa. Inawezekana leo unajiona mnyonge, inawezekana leo unajiona huwezi, inawezekana leo unajiona hufai kwa sababu ya mahali unapopitia. Nataka nikuambie yuko Bwana atakayepita na wewe hapo unapopitia, na hautaangamia kamwe kwa jina la Bwana. Hauwezi kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita mahali pagumu, maana yake unatengeneza kizazi kinachofuata. Maana ukisimulia yale aliyofanya wonders, Waliotumika na Mungu kwa viwango vya juu walipita kwenye mambo magumu ya viwango vya juu. Ukiona majaribu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi majaribu yetu huwa yanahusu mlo. Yaani kwenye mlo na shekeli, hapo ndio watu wanaita mbili, si hapa. Hapo maharage sasa hivi 4,000 kilo hii. Fikiria sasa, mko saba pale nyumbani, una watoto wa kwako sita na wewe wa saba, mnakula kiasi gani? Alafu gunia la mahindi halinunuliki, debe shilingi 25,000. Hasa akitaka kupiga hesabu ndo anasema yani niko kwenye magumu, napita kwenye mapito makali sana. Mwambie mwenzako mapito sio hayo. Mwambie mwenzako mapito sio hayo. Sio hayo. Tunachosema ni mapito yale ambayo Yesu anahusika 100% ili akuinue mahala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja mtaalamu wa uchumi alikuwa ananifundisha, ni rafiki yangu, akaniambia hivi, tatizo la keshi ni la ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la keshi ni la ulimwengu, yani la kila mtu. Mtu anaweza kuwa na mali za bilioni 1, lakini saa hii ukamwendea ukamwambia nina shida ya milioni 1, hana. Anaweza kuwa na mali ambazo unaziona nyingi kabisa, lakini hana keshi, kwa sababu tatizo la keshi ni la kila mtu. Ndio maana wewe unaweza kuwa na shilingi 10,000 asubuhi. Asubuhi ya leo una elfu, ukaenda kununua kitu dukani, halafu baada ya siku 2 ile hela inaweza kuwa imefika Bukoba, ile ile noti ambayo umeitoa, kwa sababu hela haina mwenyewe. Mwambie mwenzako haina mwenyewe, inatembea, inaweza kuwepo hapa, hiyo hiyo ikawepo Mbeya. Tunachokihitaji sisi ni kuwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kwa ukamilifu mahali popote, nyakati zozote za kiangazi na masika, ukiwa kwenye milima, ukiwa kwenye mabonde, ukiwa ndoa yako inasumbua, ukiwa namna gani, tunatamani kumwona Yesu mzima mzima akisimama na watu wake kwa viwango ambavyo jina lake litatajwa kila mahali. Watu wakiona waseme yule mwanamke kwa jinsi alivyosimama katika ndoa ile na mapito aliyokuwa nayo, hakika yuko Bwana ndani yake, yuko Mungu aliyesimama naye, yuko Yesu aliyesimama naye. Watu wamwone Yesu kupitia vita ulivyo navyo, watu wamwone Mungu kupitia mapambano ulio nayo. Pale unapopita kwenye magumu, natamani nikuambie ni uwanja mzuri wa kuonyesha mapambano yako ya kiroho na adui yako. Ndio mahali ambapo ni junction point ambayo mnakutana na adui, na adui kukutana naye ashukuriwe Yesu, kwa sababu vita sio vya kwetu sisi. Kazi yetu ni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wala hatutasema kwa jina la ukoo wa MwanaWalifa, wala hatutasema kwa jina la Regani, lakini tutasema kwa jina la Yesu. Wala watoto wangu hawatasema kwa jina la Regani, wala familia yangu haitasema kwa jina la Regani, lakini liko jina ambalo lina majibu yote kila mahali tunapopita, jina la Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kutangaza jina la nani? Jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu unanipitisha hapa, maana umekusudia hatua katika mbele yangu, umekusudia mahala kunipeleka mahala. Ni mwanamke mmoja anayepita kwenye magumu angepiga vigelegele vingi sana wakati akipita kwenye mambo magumu, maana Biblia yangu inasema ni furaha, hesabuni ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu. Yaani furaha ya mtu wa Mungu ni namna anavyovikunguta vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi anavyovitwanga vita vya kiroho ndio furaha yake. Fikiria wewe toka Januari unaweza ukaja kuwa na kitambi kisicho na balance, lakini sio kama cha kwangu. Sema amen. Sema amen. Unaweza kuta toka Januari, yani hata kufunga maana siupitii. Maana wewe wakikwambia rushwa umo, unatoa rushwa. Wakikwambia pita njia ya mkato umo. Kwa hiyo toka Januari wewe unashiba tu. Unashiba tu, yani unashiba.
Mpaka watu wakikuangalia, yani huna muda hata wa Mungu, yani huna muda kabisa, yani wewe umejisahau tangu Januari mpaka Disemba, huna muda wa kumtafuta Bwana. Labda mchungaji wetu akitangaza, jamani, wiki hii tutakuwa na wiki ya maombi, tumtafute Bwana, tutafute uso wa Bwana, ndio utajitahidi kufunga angalau siku hii, maana siku ya kwanza shetani atakwambia wewe una vidonda. Wewe unakumbuka jana ulipopata na shida iliyopo. Sikiliza nikueleze, shetani akisha kuweza katatizo kadogo, unaanza kuorodhesha hospitali zilizoko, unaanza kuorodhesha nini hospitali. Kuna santi nani, santi sio nani iko pale Simba Wei kwa ng'ambo yake, kuna santi Harriet iko sehemu fulani. Yaani unaorodhesha, unazijua hospitali zote. Yaani huna muda wa Mungu, wewe unazijua katatizo kadogo. Kwa kweli hata hivyo mchungaji, mimi naamini, unajua mchungaji, ukitangaza maombi kuna wengine wakikaa huko wanajadiliana. Mwambie, yaani mimi najua Mungu ananijua jinsi ninavyopita kwenye magumu. Napitia mambo mazito sana. Umeona? Afu kwa sasa hivi jinsi ninavyoona sehemu hii hapa, yaani imeniuma wiki iliyopita. Ila kuna mamangu mdogo nilipompigia simu, yeye ni nesi, akaniambia hivyo lazima ni vidonda vya tumbo. Kwa yaani kabisa na dalili zote za ugonjwa huu. Kwa hiyo hapa hata kufunga sitaweza. Mimi tu nitaomba rehema kwa Bwana. Sasa kama wewe kweli una haki unaomba rehema tena? Nitaomba rehema kwa Bwana. Siku anakuja, labda anakuja siku moja siku mbili kwenye maombi, na sio kwamba yuko busy. Nisikilize kwa makini, sio kwamba yuko busy. Bahati nzuri maombi yetu tunafanyaga jioni. Sio kwamba yuko busy, hayuko busy kiwango hicho, ila ile hamu ya kuabudu na kuwa na Mungu imeisha. Hana kiu, hana kiu, hana hamu. Ndio maana anaweza kuendelea, anafanya mambo yake. Watu wanasema muda wa ibada, hata Roho Mtakatifu anamwambia nenda ibadani, yeye anasugua makegete tu. Nataka nikasuke. Yaani kuna mtindo fulani nimeuona yule binti alisuka. Muda wa ibada wewe unashabikia kusuka. Mwambie jihurumie. Utakuja wakati ambao utakosa msaada. Hutapata mahali pa kwenda. Lakini nataka nikuambie, wanawake mnayo nafasi kubwa mbele za Mungu aliye hai kwa ajili ya kusimama katika imani hii tuliyonayo. Wanaume mnayo nafasi kubwa ya kusimama vizuri na kuliona kanisa likawa mahala sahihi pa makimbilio ya watu wenye shida zao. Wakija mahali kama hapa wasitoke na mambo yao kama walivyokuja. Wakija mahali kama hapa wasitoke kama walivyokuja. Na kanisa la Bwana lisikilize, mahali ambapo watu wanapigana vizuri vita. Mwambie mwenzako dalili zinaonekana. Mwambie mwenzako dalili zinaonekana. Eti hazionekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza utakuta kanisa kama hili halikaukiwi watu. Tangu Jumatatu mpaka hivi. Kweli wewe mwanamke, hebu nikuulize swali jepesi. Kweli kuanzia Jumatatu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12, Jumatatu mpaka Jumapili, huna muda. Yaani vipindi vya kanisani huna muda, you are busy. Yaani una majukumu mengi kuliko mambo ya Yesu. Sema huruma. Una busy kiwango kwamba Yesu mambo yake hayana nafasi. Unawezaje kushinda wakati wa vita vikinoga? Unawezaje kujua kwamba hapa nisimame namna gani? Antena ya kiroho ilishashuka, iko zero. Unawezaje wewe kusimama kwenye vita? Unawezaje kupambana na adui kikamilifu? Unawezaje kuomba wewe? Unawezaje kuomba? Sasa hivi watu wengi hata kuomba ukimwambia aombe hata angalau nusu saa. Yaani hapa sasa hivi nisimamishe watu watatu wasimame pale waombe nusu saa. Nusu saa tu. Dakika mbili unakuta tu. Asante. Kashachoka. Antena zero. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema tuhesabu ni furaha tupu tunapoangukia kwenye majaribu, tukijua ya kwamba mambo kama hayo yanatimizwa kwa ndugu wengine. Lakini zaidi ya yote Majaribu kazi yake inakupa tu. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Ni jambo gani litakalokutenga na upendo wa Yesu? Ikiwa yeye amekusamehe dhambi, ikiwa jina lako liko mbele za Bwana kama mtakatifu, atawezaje kukutenga na upendo wake? Katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako kulia juu. Utafuata maneno haya nitakapokuwa nasema mimi. Sema, Bwana Yesu, nimekusikia leo. Ninajisikia furaha. Nina machozi ya furaha juu ya mambo ninayopitia, kwa sababu ninajua ni uwanja wangu wa mapambano ambao Bwana umeruhusu ili baadaye, ili hatimaye jina lako likatukuzwe kupitia mahali nilipo, kupitia mapambano niliyonayo, kupitia vita nilivyo navyo. Yesu Kristo, wewe ni mshindi tangu milele, hujawahi kushindwa na hutakaa ushindwe. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, watu hawa wako hapa, ninaomba tuombe kwa ajili ya watu hawa. Watu hawa wako hapa mbele, kila mmoja analo jambo lake, kila mmoja analo pito lake, kila mmoja analo jambo linalomhuzunisha, kila mmoja anacho kitu kilichomkwaza, kila mmoja ana mzigo mzito ambao amekosa majibu. Lakini leo Bwana ulipotupa neno lako ya kwamba tuhesabu ni furaha tupu tukiangukia kwenye bato na adui, Bwana ninakushukuru kwa sababu watu wako hawa wamekusikia, na ndio maana wako tayari kuja mbele zako kukusikilizisha Mwokozi. Wewe unayejua siri za watu, wewe unayejua vita vilikoanzia, wewe unayejua mateso yalikopitia, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ajenda, kila vita, kila mapambano, kila manuizi, kila majina yaliyotajwa katika ulimwengu wa giza, jina lako lilitajwa na adui, jina lako lilitajwa na adui, jina lako lilitajwa na shetani, jina lako lilitajwa katika vitabu vya mateso. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Jina lako limetajwa kwenye kitabu cha magonjwa, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Hakuna mamlaka ya magonjwa kukaa kwako. Achia neema ya Mungu aliye hai, ninaachilia neema ya Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe unayejua mateso ya watu wako, ninaachilia neema ya Bwana, ninaachilia mkono wa Mungu, ninaachilia uwezo wa Mungu aliye hai, ukutoe kwenye bato hiyo, ukutoe hapo ulipo, ukaone ushindi mbele yako, ukaone ushindi katika jina la Yesu.